Kila mtu lala chini. Tukaamrishwa kila mtu atoe nguo, nguo zetu zote wakakusanya, na wakasema tusonge mbele na ngoma. Nikaamrishwa nicheze Modhoni kifagio. Modhoni nikikurimemba KK inatoka jasho, Modhoni nikikurimemba natiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu, Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe unateseka. Wewe ni useless, wewe ni mbesilesi, kalishi mwana muwe msita vongeti uambie dia. Kitambi akikatika ilikuwa kama video. Pesa zetu zote wakabeba, manguo zetu wakatutupia kwa sakafu. Tulipoona majambazi wamekwenda, kila mtu aling'ang'ana kuvaa nguo yoyote.
Yaani kifupi tu mimi siriziki na kazi anayofanya mume wangu. Yaani siriziki kabisa.
Yaani hunipiti mimi shoga yangu. He.
Yaani mtu anaondoka kweli, atoka asubuhi anarudi kweli mpaka jioni na jelo unakuta sijui buku haitoshi matumizi.
Kazi zao mimi hata sizielewi, sijui wanafanya gani huko mtaani.
Bora hata unayechiwa buku. Mimi kuna siku nyingine nalala na njaa.
Ndio kama kawaida, yaani kuna muda mwingine
Shilingi 500 mtu muda mwingine siku hata haitoshi chochote kile, mtu anashinda na njaa, hamna lolote.
Yaani mimi nimechoka, nimechoka mpaka natamani nirudi kwetu.
Ah, wakukaa nao waelekeze bwana atafute kazi nyingine, hizi kazi hapana.
Wow, mama watoto. Ah,
Ah, baba lao.
Ah, mama la mama huyo.
wow, jamani.
Ah, nimekumisi mke wangu upo.
Nipo.
Nzuri za kushinda.
Ah, nimeshinda vizuri.
Acha nikwambie leo sasa.
Miss.
Kwanza kabla ya chochote.
Cha, nilikumisi pia. Na ndio umerudi.
Tunarudi
Poke deki.
Nakwambia ni hela leo hata kabisa.
Hey.
Namba nione basi.
Hii hapa sasa budget sasa mke wangu hapa. Hapa tunakuja tele.
Na inyoka.
Tunalipa umeme, tunalipa na bili ya maji kabisa.
Ah.
Hii hapa ni 10,000,
Naziweka mimi hizi. Basi
Hizo kwanza.
2,000.
huko hakuna kutoka na nyumba wenyewe.
Wasogea huko basi.
Hapo kuna chenji yangu.
Namba uchukue baba. Change tena yetu tena.
Wewe chenji yangu.
Tulia kwanza.
Mtume change yetu huko we.
Wewe unajua kazi tunafanya mimi na wewe?
Haijalishi baba kuna change yetu.
Wangu change hiyo basi.
Utatugawia subiri.
Na wapo bwana.
Hebu mwachane na hayo, mtayamalizia baadaye.
Wala kuzibaki kule hizi hapo tunazitumia.
Mtamalizia baadaye, naomba ukae hapa kwanza.
Ah, mimi huyo peke yake au na mimi?
Mke wangu.
Shemu huyo.
Ni wote.
Shemu hata furaha una.
Hamna, sio kama hivyo. Nimesema kwanza leo mume wangu umeona kaja kwanza na hela za kutosha hapa.
Shemu
Anajua kesho shehe uhakika asubuhi chai, usiku ubwabwa uhakika.
Mke wangu una hela napenda huyu.
Jamani, sio kama
Leo ni
wewe
napenda hela,
kufurahi.
rafiki yako kumbe mke wangu eh.
maisha yenyewe
Sija katuibia hela zetu.
Ehe.
Kwa ndo hivyo. Shem, mashemeji zangu wote wake zenu tuko hapa na waume zetu mko hapa. Ndio maana tumewakalisha hapa tuna jambo. Umeona? Sisi tumeona sio vizuri kila siku mnaondoka mna hizo shughuli zenu mnaofanya huko.
Jambo gani?
Badilisheni kazi shemu. Yaani kifupi tumechoshwa na kazi zenu, mnaondoka ni kweli sawa kazi mnafanya.
Ah.
Mnarudi hamna hela, hela mnazopata ni ndogo hazitoshelezi. Kodi hapa kesho tu mama kama mnavyojua. Ana makelele kodi hamna.
Asubuhi asubuhi gonga milango.
Unaona?
Lakini hela si hizo mke wangu leo.
Hela haitoshelezi. Wewe leo kweli umefanya hii hela. Kuanzia asubuhi mpaka sasa saa ngapi sasa hizi una hii hapa?
Shemu, mimi nimekusikia na wenzangu naamini wamekusikia, tumewaelewa. Si wenyewe tunaumia, hatupendi kufanya hii kazi, ila inatulazimu. Sasa tunaomba mtupe muda, tunapotafuta hiyo kazi nyingine, tuendelee kufanya hii ili nyinyi mpate kula.
Shem kazi.
Sawa, hebu tusikilizane kwa makini. Shem, nimekusikia vizuri sana. Nimependa sana ushauri wako, lakini usione sisi tunafanya hii kazi pengine tunaifurahia, labda kwamba tunaipenda hii kazi. Sisi hatuipendi Shemu hii kazi. Ila kwa sababu ya ugumu wa maisha, na ukicheki Shemu, kama sisi hatujasoma, elimu hatuna hapa mjini. Tutafanya kazi gani? Kwa hiyo tumeona tujichanganye angalau tunapiga piga show.
Tupate vimia 200 angalau. Si unaona Mungu mwenyewe alivyonijalia mtoto mzuri huyu. Unataka nikimbie mimi jamani?
Ila
Mume wangu kazi zipo.
Kazi zipo nyingi,
Zipo kweli.
Kazi zipo nyingi tu.
haijalishi mmesoma mjasoma, kazi mtaani zipo nyingi sana jamani.
Yaani kifupi kwamba ndio hilo tu ambalo tulikuwa tuongee, mimi nadhani mmesikia. Mtajadili na nyinyi wenyewe mkiwa pamoja. Mume wangu inuka. Maana nimepika toka muda ule bwaga mjazia mahindi.
Mke wangu bwana. Tena ushauri huu.
Ndio
hivyo hivyo.
Umeshaanza ubishi.
Sio wewe.
Bana sasa hivi hapo. Twende ukale na njia njia zako.
Mzika ni
Wewe Maloja, bado hujampikia mume wako mpaka saa hizi?
Mwenzangu ndio niko hapa
Ndio maana unachambua mboga na maana.
Inawahusu? Nyinyi si mle bana.
Loja. Na hujakula.
Saa ngapi sasa hivi?
Tunasaidia kuchambua mboga.
Nimenye kwanza hii na wewe basi.
Hii kwanza.
Eh, naye endelea kula.
Mimi nampenda mke wangu, ndio maana namsaidia kuchambua mboga.
Sasa hivi saa ngapi? Naona mpaka sasa bado hajaanza.
Saa ngapi kwani jiko lina muda wa kukolea? Si muda wote linakolea.
Wewe Maloja umezidi jamani. Da, saa ngapi sasa hivi? Jamani, kwani nyie naosu? Hata kama.
Roja unatamani wenzetu wako
Achana nao.
Roja mwangu hivi ndio hayumi.
Sasa ikiuma na mimi sina yuma.
Roja karibu.
Achana nao. Achana mke wangu. Nakupenda wewe.
Leo tunakula.
Jamani, habari ya mchana.
Mzee maji maji.
Naona mnakula kula.
Eh, karibu.
Kabinti kangu sasa.
Karibu mzee.
Asante. Mimi tayari, sasa hivi mimi tayari kabisa.
Kama kumekucha mzee.
Mimi kama kawaida.
Ah, pendeza leo mama ya nyumba.
Kula suti.
Mba kitu cha kuambia.
Mama hiyo.
Jamani.
Ah. Shikamoo mama mwenye nyumba.
Kwani kinachokuchekesha nini?
Mnashindia bibi. Inakuuma nini?
Kama tushakuwa tulikotoka kwa ndani unajuaje? Hujui kama matunda haya.
Wengine wanakula mangamba pale. Sasa inakuhusu nini? Sisi tukila viazi wewe inakuhusu nini?
Mama sijui ukoje na roho mbaya huyu.
Watu na raha zetu bwana. Mnakula mangamba, mandizi jamani.
Naisoma na hali yako.
Chakula hiki. Watu na maisha. Cheki. Watu na maisha yetu bwana, tunakula wali.
Sijui ukoje.
Watu na maisha yetu bwana, tunakula wali. Mjibebe wali hapa jamani.
Utaisoma na hali yako.
Huku kujeni kula nimeshiba.
Mwanangu twende.
Najifanya mna maisha mazuri au sijui nini, au sijui nini. Kazi kukaa midomo pie pie pie. Halo. Kuku kuleni.
Hivi mtoto wake kweli? Hivi nyie mama nyumba mnamuelewa kweli? Yule mtoto wake kweli? Baba mwenye nyumba kweli mtoto?
Pia eleweki. Mtoto mwenye nyumba wapi? Wewe soma hujui na picha uone.
Mmeanza. Mmeanza naye uoni?
Nyie naye kwani mnaenda kupima naye DNA?
Saizi yenyewe nakwambia na wasiwasi tayari wewe tayari kimewaka.
Mtoto mwenyewe unamuonaje yule? Afya yenyewe hamna. Yaani mama mweusi, baba mweusi, mtoto mweupe wapi na wapi?
Itakuwa.
Sasa gonge wa milango asubuhi asubuhi mchezo.
Umeona?
Na zile fujo zile mbona mwanzo wa kuwa hivi? Iweje
Itakuwa kabisa.
Wewe mtu anakula limao anashindia limao. Kuongea na milango asubuhi asubuhi na ugomvi. Wewe rafiki mtu wa kawaida kweli.
Huku baba mwenye nyumba pale kachakachuliwa kaingia.
Makubwa. Hapo watu sasa hivi hata haeleweki. Tofauti kabisa na nyuma tunavyojua.
Mimi nashangaa mbona mtoto mweupe, baba mweusi?
So wapi?
Kumbe mtoto sio wa baba.
Mama wa mama.
Ah, naambia
Mama mausafi mausafi.
Nahangaika.
Niambie.
Sasa hizi shemeji.
Ah, nzuri shem vipi? Naona uko na mama Ninja.
Kama hivi kusaidia. Sasa hivi tunaenda kula.
Apike mimi.
Angalia ngozi ilivyoje.
Hizi zinaisha wewe.
Maisha unazimaliza wewe.
Wewe ondoa shaka mimi nipo
Asa, kwa nini usiende kupika mimi niende kufua?
Ah, mama Ninja.
Niache usiende kupika mimi niende kufua.
Bali mke wangu. Mima.
Bwana kapike basi mimi nimalizie kufua nguo.
Kafua hapo nini?
Sabuni yenyewe inakaribia kuisha umeacha hela.
Ya hapa. Wewe.
Hazina hata sabuni.
Wewe ondoa shaka bwana. Sio kwanza alafu nikuaje?
Ah, mume wangu.
Mtikiti.
Karibu.
Ikoje mwe?
Usijali mke wangu, wewe nenda kapike tu.
Lolote.
Mimi njaa inauma hapa.
Wacha shem basi tufue.
Ah, sasa sikia mama watoto. Mbona hata kipolo sijakiona jamani, njaa inauma, hata mihogo tu ile haijabaki.
Mume wangu kwanzia asubuhi nilikuwa nafua.
Jamani, hata kupika hamna.
Mume wangu ndo kama hivyo unavyoniona hapa.
Unafua tu?
Ndio mume wangu.
Kupika hamna?
Mimi mpaka nimalize kufua ndo niende nikapike.
Shem mwenyewe tunafua.
Nenda kapike basi mke wangu, mimi njaa inauma. Mimi acha nimalizie hapa kufua basi.
Lolote. Ah, wewe nenda kapike.
Haya mume wangu.
Pika ugali ule mgumu mgumu. Leo pika dola mke wangu.
Usijali mume wangu.
Kama jana nimesha pika hata mihogo basi.
Haya.
Ngoja,
Mke wangu pika wali.
Na wewe pika pilau.
Pika tambi.
Kanue na nyama kilo 1.
Tambi za mayai na maziwa pembeni.
Chukua ile 20,000 kubadala kanunue na niu.
Basi, kama 2000.
Acha na vipi lakini shika.
Fresh. Fresh vipi? Mama nani?
Mimi niko fresh.
Kama hivi mwanangu.
Sana. Kama sasa kama shafua hii.
Ah, wewe muongo, hajatakata hiyo.
Wewe jamaa bado.
Ya muongo.
Mimi nileta eneo langu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi? Za asubuhi. Nzuri. Umetoka wapi asubuhi yake?
Nilikuwa nafuatilia mara moja.
Mimi asubuhi yote hii?
Eh.
Haya bwana, mimi niko nafanya zangu usafi hapa.
Ah, mwenye nyumba. Una kifua lakini.
Kifua ninacho. Chote hiki.
Una kifua lakini?
Kifua ninacho, wala usijali.
Jana katika kupiga stori na mashoga zangu.
Mashoga wapi hao?
Ah, unawajua wewe.
Hawa wapangaji wenzako?
Ndio.
Ehe.
Ila una kifua?
Kifua ninacho.
Sijakaa hapa nakwambia afu kaonekana baadaye mimi ndo nilikuwa kipele cha kwanza kusema.
Na wewe usijali bwana, hebu sema.
Jana katika kupiga story, wanaanza kusema kwanza huyo mtoto wako huyo sio yule mbaba.
Unasemaje?
Ah ah, mimi nakwambia tu hilo sio kusema.
Wewe wanasemaje? Huyo mtoto sio baba mwenye nyumba. Walikuwepo siku hiyo?
Mimi sijui.
Siku hiyo walikuwepo? Wanaanzaje kukaa kusema sijui mtoto sio baba mwenye nyumba? Walikuwepo? Sasa subirieni, nadhani hawanijui. Nitawaonyesha moto. We mama Chris! We mama Chris! Nakuomba utoke humu ndani. Nakwambia kelele za nini Azizi?
Kelele za nini asubuhi yote hii?
Wewe hujui?
Sijui kitu gani?
Mnakaa kunijadili mimi, mnashindwa kufanya maisha yenu.
Kujadili wewe, una nini labda mpaka kujadili wewe?
Wewe. Wewe mama nani sijui wewe?
Wewe vipi wewe?
Hata mama mwenye jina kama la shetani hivi. Eh?
Hivi una moyo lakini wewe unaamka na sisi leo.
Hivi nyinyi mna matatizo gani humu ndani?
Umeamka na sisi?
Najielewa, ndio maana nimewaita. Sikilizeni niwaambieni.
Umeaga ulikotoka wewe.
Unasemaje?
Unasema uje kiustaarabu unakuja kwa vurugu kwa nini?
Sikiliza nikwambie.
Kuna nini labda?
Mnashindwa kufanya maisha yenu, mnashindwa kujadili maisha yenu. Wanaume zenu wabaki wanatangatanga barabarani huko. Mmekaa mnashindwa kujadili maisha yenu.
Wewe hata usitupigie kelele, usitupigie kelele wewe.
Kazi kukaa kunijadili. Sio kama nakupigia kelele nakwambia.
Ala kuletea ndio ukamuulize huko.
Alioniletea nini?
Asubuhi asubuhi kuja kutugongea mlango una maana gani?
Sikilizeni. Umejuaje kama alioniletea? Ina maana haya maneno mliongea.
Mtajua huko huko wewe vipi wewe?
Amejuaje? Ina maana mliongea.
Hayo maneno si hatuelewi, yamezungumzwa.
Ndio kwanza nayasikia hapa.
Hamuelewi nini?
Ndio kwanza nayapata hapa.
Eh? Mnaelewa hapa nini?
Nyinyi.
Mnakaa mnanijadili mimi.
Huko huko
Nyinyi.
Wewe jadili mimi na wewe.
anakuambia wewe kamuulize wewe usichanganye mama
Kaa mjadili muone kwanza.
Mama nini?
una nini wewe?
Bwana sikilizani hawa pangaji.
Nini shida? Nini shida? Tulieni kwanza. Hebu nyamazeni.
Haiwezekani mkae kunijadili mimi. Eti yule mtoto sio wa baba mwenye nyumba.
Eh, mama hapo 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 hata tusikwambie kuna mama sasa hivi hapa.
Mlikuwepo siku hiyo. Kelele. Kama ya usiongee, kama ya aliyoongea.
Kuja kutupigia kelele.
Unajua nikotoka. Kwenda nakwambia nitakuharibu wewe.
Umwili umwili
Tulieni basi.
Nimekwambia nitakuharibu hiyo sura.
Na mama umezidi na kila siku mwenyewe asubuhi asubuhi ya kutugongea mlango una maana gani wewe?
Tena kelele.
Hebu tulieni, tulieni.
Unakaa na maana. Huyo anakuambia wewe ndio
Ah, tulieni. Mke wangu sikiliza.
Wewe ameniambia nani?
umlete hapa.
Sikiliza.
Ina maana ukuwepo. Ina maana
Ila
Hebu
uliongea.
kwanza nayapata hapa sababu kuja na kelele, unashindwa kuja kiustaarabu.
ninavyoongea mke wangu sikiliza. Sikiliza.
Mama ukoje wewe?
Kwenye sababu kwenye mambo kama hayo.
Hebu sikiliza, tulieni basi.
Wewe tena
Mkeo kazidi bwana kila siku yeye.
Nimesema tulieni.
mtulie hivyo hivyo.
Hivi kwa nini?
Yaani kila siku unaongea tu.
Eti tulieni.
Kazi ni tatizo ni mkeo.
Nimesema tulieni.
Sema na mke wako wewe.
Hebu tulia. Sawa, mke wangu nini shida?
Eti Jamani, hivi hata ungekuwa wewe mtu anakwambia eti wamekaa kunijadili. Yule mtoto sio baba mwenye nyumba. Yule mtoto sio wako wewe, yule mtoto sio wako. Wanaongea
Ulikuwepo.
Basi. Sikilizeni.
Hayana ukweli wote wanakwambia kakudanganya.
Basi tulieni. Hivi huwa mnajisikiaje kupiga kelele hivi? Yaani
Huyo anakuambia wewe mlete hapa.
Umejuaje?
Sikilizeni.
Nimejuaje?
Ina maana haya maneno uliongea. Tena wewe unajifanya
Najifanya.
Wewe.
Sasa hivi umesikia? Usiniletee
Tena usinizoe na uwe mama nilionalo nitakufanya kitu mbaya nakwambia.
Sikiliza mama. Sikiliza. Wewe sikiliza. Sikilizeni. Nenda. Nenda ndani
Na ndani naenda lakini bado sijamaliza hilo tatizo.
Twende ndani.
Na mlete na huyo mume wako.
Lakini sikilizeni, hiyo tabia siipendi.
Mke wako anakuja kiusawa, anakuja kwa vurugu huyo.
Sawa.
Kazidi naye.
Shikamoo. Mbona kuna nini sasa?
Shikamoo.
Shem.
Wewe mama. Nini shida leo?
Kazidi huyo bwana.
Leo amewashia.
Mwenyewe.
Shem vipi?
Nini shida?
Ni dogo tu tushalimaliza na akiendelea tuweze kumtegua miguu hiyo.
Ah, amewaamshia leo. Mama yenyewe. Namjua huyu mimi. Mke wangu.
Abe.
Haujapigwa wewe kweli? Unajua nini mama watoto? Sema tu maisha ya dunia. Yaani wewe. Hivi unajua kichwa kisi mbaya sana.
Roja, naona uko na shaboko.
Sio shaboko, mtoto mzuri. Maisha ya kimbao hicho.
Hebu acha na kule bwana.
Hebu samahani.
Tuachane nao eti.
Vipi tunakuja kukaa huku? Kwa hiyo mmeona mimi hapa nimefagia ndio mmejitoa kule mmekuja kulala huku.
Bwana endelea.
Yaani hapa nimefagia kuja kukaa mimi na mume wangu sana asubuhi.
Kama unaona wivu tu.
Umetamani ulivyokaa.
Ah, ila unalo pigo.
Yaani mimi nahisi kipindi Mungu anapumzika ndio
Hebu acha hizo naye bwana. Ah, kwenda.
Bora mvivu gani mama ninja. Kwa kambo pole.
Ujue mke wangu nini?
Na wewe.
Hivi unajua ukimwangalia huyu mwanamke hapa naye kaa saizi.
Bora mimi.
Mpaka mimi nasemaga siku moja ujue Mungu huu ulikuwa udongo wa mwisho. Au sio? Baba
Unaongeaga na watu wafupi kama watu wafupi viumbe vya ajabu.
Bali bali.
Wewe ndo nimempendea keki mwenzio mfupi.
Ukiona wewe ukawa na mtu
Kwanza wanawake wazima.
Anyeba kweli.
Watoto wanapita.
Ndo nimempendea hicho hicho mwenzako. Eh.
Na kwa weusi kama imechanganywa na ni huwa.
Wewe je, umejiona?
Makisi.
Toka hapa mwite shaboko.
Mama watoto tu. Mimi nilikuwa nakuita wewe nikaja namuita yule kwa
Umeanza. Mungu wangu namuita nenda. Nenda sasa. Nenda sasa
kwa hiyo. Mbona wanaongeleza kitu?
Naye baada ya
Tumekuja kwenye nyumba ulisema na maongezi na sisi hivi ndio. Tumeona tuje tukusikilize. Tujajua pia una maongezi gani na sisi.
Sawa. Na mazungumzo na nyinyi japokuwa ni mafupi kidogo lakini yana umuhimu. Kuna muda mwingi mmekaa miezi 8. Miezi 8 huu wa 9 unaenda hamjalipa kodi ya nyumba. Eti mama.
Ni kweli mwenye nyumba kuvumilia. Yote sio kwamba sisi hatupendi kutoa kodi. Hapana, tunapenda baba mwenye nyumba, ila isipokuwa kazi ambayo tunaifanya sisi haina kipato ambacho kitakizi kwamba tutoe kodi ya nyumba, tutoe haki zetu apate kula, bado haitoshi baba mwenye nyumba. Kwa hiyo tunaomba tu tuvumilie, siku ambako tukipata kazi ambayo ina kipato kizuri, tunakuahidi kwamba tutatoa kodi ya nyumba. Ila kwa sababu tunaendelea kutuvumilia baba mwenye nyumba.
Jamani, nimewavumilia sana. Ningekuwa mimi siwavumilii nyinyi, ningekaa ndani miezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka miezi 8 hamjalipa. Siwavumilii bado. Kingine mimi naona ni washauri. Nyinyi sio watoto. Mpaka sasa hivi mmeoa sasa, kila mmoja na mke wake, si ndio? Mnakuja sasa, yani mnakokuja mnakuja kwenye maisha, baadaye mtakuwa na familia zenu. Mtakuwa na watoto nyinyi. Kwa maisha haya ya kufika kucheza cheza huko alafu mnarudi hapa nyumbani, hata hela ya kula yenyewe mara nyingine inashindikana. Je, hebu angalieni. Mtapa nini watoto wenu? Na hawa wake zenu.
Siku nyingine watawakimbia. Wataenda wanaangalia watu wanawake wenzao wamependeza. Angalia mimi mke nywele, si mnamuona nywele zake? Anahitaji matunzo, nywele zinahitaji matunzo. Wake zenu hawa wanahitaji watunzwe, wakae vizuri. Hiyo kazi mnaifanya, hamwezi kutafuta kazi nyingine eti. Hamwezi kutafuta kazi nyingine.
Alafu na hiyo kazi mnayofanya tunapita huko barabarani wanasema cheki hao. Huyo ni mpangaji wa maana tunadhalilishana jamani.
Baba, mama, ila kuhusu swala kudhalilika sio nyie tu.
Jamani.
Hata sisi tunadhalilika. Yaani sisi tunadhalilika kuliko hata nyinyi mnavyodhalilika. Sio nyie hatupendi kufanya hii kazi, hata wake zetu hawapendi. Ila inatulazimu tufanye kwa sababu hatuna elimu, hatuna ujuzi wowote. Zaidi zaidi tuna nguvu na kakipaji ka kucheza cheza tu hapo ndio tulikojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tunaomba mtusamehe. Lakini pia najua mnafahamu fikra kwamba nyinyi ni kama sisi na sisi ni kama nyinyi. Utofauti wetu tu nyinyi mna nyumba hii, sisi hatuna nyumba. Ila maisha mengine yote tunafanana. Kwa hiyo mimi naomba mtupe muda kidogo. Tutabadilisha kazi. Ila kwa saizi kipindi tunatafuta kazi nyingine tutaendelea kufanya hii, na tukipata kazi nyingine tutawapa kodi yenu nyumba.
Mniahidi.
Hapo ndo nilikuwa nasubiri baba mwenye nyumba.
Mniahidi.
Naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba tunakuahidi baba mwenye nyumba, kuanzia leo hii sisi tukipata kazi kama ulivyotushauri kwamba tukaombe kazi maviwandani, hivi kuanzia kesho tunakwenda kutafuta kazi. Tukipata kazi baba mwenye nyumba, tunaahidi kwamba tutalipa kodi kwa wakati endapo Mungu akitusaidia tupate kazi. Na pia nakuahidi baba mwenye nyumba, hutudai tena kodi. Tutalipa kodi, na pia wake zetu pia tunawaahidi kwamba hawataishi maisha ambayo tunaishi siku hizi haya. Watabadilisha maisha. Tunaomba tu Mungu atusaidie tupate kazi. Tutabadilisha maisha. Tuvumilie tu.
Mke wangu umewasikia?
Yaani jamani, wadogo zangu mwambieni mwakamate hao wape mtaji mfanye biashara kidogo kidogo.
Sisi alikuwa hayo tu baba mwenye nyumba.
Yalikuwa hayo tu, lakini kwa hapo sasa mnahakikisha, kwa sababu mmetuahidi. Mmetuahidi vizuri. Miezi 5 nawapunguzia na wadai mitatu tu.
Sawa.
Sawa?
Baba, asante kwa.
Haya, nendeni.
Jamani, bila kusahau usafi. Umesikia?
Nashukuru baba mwenye
Sawa. Usafi.
Mama sawa.
Baba mwenye nyumba.
Eh.
Nashukuru kwa heshima yako, nimeheshimiana sana.
Sawa kabisa. Haya, haya. Haya. Mama, nipe simu yangu hiyo. Miezi 5. Amezidisha.
Pole, nyamaza. Nyamaza. Pole. Haya, nyamaza basi. Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Mbona mtoto analia eti?
Wewe unafikiria hawezi kulia mtoto toka alivyokula jana kweli? Yaani mtoto toka jana alivyokula mpaka sasa hivi hajala kweli hawezi kulia kweli? Eh?
Hivi basi hujaiona hela. Huko ndani unajua nilikuachia hela. Mke wangu na wewe. Basi tutaongelea.
Yaani una siku mbili hujalala humu ndani. Unarudi sasa hivi mtoto analia, tunakaa na sio mpaka watu wasikie kweli.
Sasa mpaka watu wasikie, tutaongelea ndani, tutaongelea ndani. Tutaongelea ndani jamani. Sasa unataka zote, hii ya mama, hii ya wewe. Ah, mwanangu mlo. Eh? Sasa.
Hivi kweli maisha tunayoishi haya kweli, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Eh?
Mke wangu, hapa nilipotoka, nisikilize basi.
Kwa hiyo ulinileta hapa ili unitese, si ndio?
Hapa nilipotoka nimetoka nani, nimetoka Ifagi.
Umetoka Ifagi ndo hivyo mnavyodanganyaga hivyo. Umeniacha njaa, hata simu upigi.
Mama, mimi nikiendaga unajua ukiona nimetoka nimeenda siku kwanza pili huwa sifeli hata siku moja, nimerudi na hela.
Mimi nakaa hapa kweli.
Shika kabisa hela zako, shika.
Yaani maisha ninayoishi mimi ndani ni bora hata wapangaji wanaoka.
Sikiliza sasa, sio lazima.
Laiti wangejua wapangaji na zile kelele ninazopigiaga. Laiti wangejua maisha ninayoishi humu ndani. Haki ya Mungu sielewi. Nimekufa huko magengeni mpaka naogopeka, yani mapangaji nimechoka.
Si ndio nimerudi sasa mama, unaenda kukilia madeni, hela hii hapa basi yaishe.
Nimechoka haya maisha, mimi naondoka, mimi naondoka bwana.
Basi tu tukaongelee nyumbani.
Wewe baki na hela zako mimi.
Sasa unaondoka unaenda wapi? Eh?
Zangu mimi siwezi nikafa na njaa hapa bwana. Mimi kwani sikuua hapa. Wewe unaniacha mimi na njaa humu ndani.
Mama sikiliza. Sasa ningekaa hata yeye ningekaa ndani afu nakuaje? Basi nisamee, Aisha, hela hii hapa mama. Basi utaenda kulia madeni ya Aisha. Kiangu na ukizila. Basi tu ndani tuangalia ndani mpaka wapangaji wanafika hapa tu mama.
Lakini mimi tabia yangu
Basi najua mke wangu yameisha.
Mwalimu.
Mwanangu, mama na hasira na wewe ulikuwa na hasira.
Inazidi kuna watu wenzako maisha ndio yameshanyoka.
Nisiwaambie shoga zangu. Katika pita pita zangu, nimetoka huko kwenye mishemishe zangu.
Ndivyo umbea huu.
Napita hapo nakutana na baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba wanagombana.
Kugombana tena baba mwenye nyumba na mama nyumba.
Baba nyumba huyu.
Ana siku ya tatu leo hii hajang'aa nyumbani. Mama ndo hivyo njaa inamuuma.
Ah, mbona makubwa?
Kumbe ni njaa.
Yaani kutugongea kote asubuhi yote ngingi imeenda ikarudi.
Mwenzangu.
Sijui usafi umeenda mlango unagongwa.
Haya maisha. Kumbe mama shobo lote la kutugongea milango asubuhi mpaka ataka kupasua milango. Kumbe hana maisha.
Yaani wewe
Kumbe ningeukuta mimi nakwambia humu ndani mngechimbika.
Atakuja kujiroga siku moja aje agonge mlango hapo.
yaani
Nitamchamba.
Naye kwani kuja kutushtua wenzako.
Yaani nitamnawa.
ningewashtua wakati mwenzangu ndo nimetoka tu hivi ndo nakutana na Nazari hivi hapa. Nikabidi ni
Ningelibamba hilo.
Tuna maisha lakini sio hivi.
bora sisi waume zetu wanaenda kucheza kule wewe, lakini tunakula tunalala. Kuliko wewe.
Kwanza hata waache wao na mume wake.
Mambo inatuhusu.
Ila asijiroge siku moja tutamchamba.
Ngoja tunyamaze. Yaani ngoja ingie kwenye anga zangu.
Asije akaniambia nakwambia siku moja pale nacho.
Ngoja ingie kwenye anga zangu.
Aje agonge mlango wangu ule aone. Kitakachomkuta siri yake. Na wenda baba nahisi baba kijana hatuelewi chochote kinachoendelea.
Yaani atajiroga tu siku moja.
Subiri.
Mazingira hivi kweli? Hivi mna wapangaji humu ndani? Ngoja kwanza wasinitani.
Shikamoo.
Marahaba. Unajisikiaje?
Kwani kuna tatizo gani?
Hebu angalia mazingira haya. Eh?
Mimi hata sio zamu yangu, zamu ya maninja, zamu ya maninja kule.
Umelala mpaka sasa hivi? Zamu ya maninja.
Alafu kwa nini unagonga kama ugomvi hivyo mama nyumba?
Wewe uone kama ni ugomvi hivi kweli mwanamke mpaka sasa hivi hujafanya usafi?
Mimi hata sio zamu yangu.
Sasa ngoja.
Vipi mama?
Nani? Shikamoo.
Marahaba. Kwelaza.
Mbona unagonga mlango hivyo kama ugomvi, yani unagonga.
Mazingira, hebu angalia uwanja ulivyo. Mwanamke kabisa mpaka sasa hivi umelala. Eh?
Mama, kwani sasa saa ngapi jamani unagonga?
Sasa hivi saa ngapi mpaka nikwambie mimi saa? Hebu angalia mazingira kweli ni halali? Eh? Kwa nini hamjafanya usafi?
Leo hapa ndo zamu yako. Jana nilinamisha mimi mgongo wangu hapa kufagia. Zamu ya huko sana shanga.
Hivi ukiangalia uwanja jana ulifagiliwa?
Mama, upepo. Siku hizi upepo unatoa matakataka kule unaleta huku.
Afu nyinyi mnanisumbua, ngojeni kwanza. Acha. Marahaba. Hivi mwenzangu leo usafi ufanye?
Mbona juzi nimefanya usafi?
Yaani unasema juzi, hebu angalia mazingira hivi kweli wewe ni mwanamke kabisa. Eh?
Zamu ya Mama Prince kule.
Hivi mbona mnapeana mipira mimi siwaelewi mnajua? Eh?
Mama mwenye nyumba, kila siku mimi asubuhi naamka nafanya usafi. Kila siku nafanya usafi. Mimi hii nyumba yako nimeichoka.
Sasa nasemaje, sikiliza nasemaje, naomba wote mfanye usafi. Leo usafi mnafanya wote. Mmenielewa? Mnagoma, si ndio? Mnagoma. Ngojeni niwaiteni. Wanawake wazima kabisa bwana, hebu angalieni mazingira. Mzee Maji Maji. Nakuomba. Eh baba, hebu nisaidie, hebu angalia mazingira haya kwanza. Hivi kweli tuna wapangaji humu ndani? Nyumba chafu hivi kweli tunaishi na wapangaji kweli? Angalia kwanza.
Hawa kumalizana nao wewe.
Hawanielewi.
Eti mabinti. Mara. Baba. Nini tatizo watoto wangu? Maanake sasa inambona kelele asubuhi kwa sababu ya usafi tu.
Baba sio kuelewa. Mama mwenyewe anakuja asubuhi asubuhi anagonga milango kama ugomvi.
Eh?
Sawa baba, tunafanya. Usafi utafanyika lakini ratiba lazima izingatiwe.
Sasa ratiba sawa, ratiba iwekwe, lakini leo fanyeni wote usafi, kuondoa ugomvi, fanyeni usafi alafu kesho wekeni ratiba.
Sasa yule pale.
Jamani.
Tushasema usafi tunafanya, ishaeleweka.
Anzeni kufanya usafi.
Ndio mwanangu kapewe.
Yaani mpaka mgombane kitu kidogo kama hiki. Hivi mama nani nipe stuli kwanza. Na Mnaamka mnajinyosha, hata kusalimia msalimii.
Shikamoo.
Marahaba. Hata uso hamjanawa, miswaki hamjapiga, tayari mnakula mikate. Yaani sijui ndo mlivyolelewa. Hivi kweli? Wake zenu wanalala mpaka saizi maraba.
Show. Ninja. Wewe jiandae tu tukapige show wewe Chris.
Chris. Umeacha hela matumizi huko ndani.
Nimeacha mama.
Jana umesema umeacha afu unatoka hapa hata mimi shilingi 100 matumizi au unashinda na njaa huko ndani, maana gani?
Kwa niamini.
Unashinda kutafuta, unaenda kutafuta kitu gani?
Nimeacha mama,
Sio kwamba sikuamini na kuamini, lakini bwana kazi zenu pia mfanye mbadilishe.
nimeacha
Mnatuumiza wenzetu, tunashinda huko nyumbani pia. Najua mmeenda kutafuta, lakini pia hizo kazi zenu angalieni kuwe nazo makini.
tutabadilisha.
Mimi nachoka.
Ah.
Kutoka.
Naenda kwenye show.
Hapo mzani umeacha nini? Maana isije kawa kama jana nakuuliza umeacha hela ndio nafika pale jelo jelo ndosha nini? Sijanywa chai, sijala mchana jelo.
Mke wangu ndo hela hizo sasa tutafanyaje?
Sio ndo hela, jelo haitoshi. Kwa nini usitafute kazi inayokuingizia kipato kuliko
Sijali mke wangu, leo tutarudi na hela.
Mimi naenda. Mke wako nini huyu yupo bwana hawa? Nishamwaga mara mbili.
Ah, wewe subiri bwana, wewe tulia kwanza.
Kwa heri. Kwani makini hapo?
Nakuona baadaye, nakuona baadaye mimi.
Mama.
Walinda wewe.
safari njema, ila kama nilivyokuambia zingatia.
Walinda. Nachelewa bwana.
Ah, bwana wewe tangulia. Mama nakuja.
Umeacha.
Ilionekana kuna watu wanaangalia huko wanacheza show. Stopisha kwanza.
Inapiga shot.
Nilikuta bibi wa kwanza Nairobi, akanipenda na mimi nikampenda, nikamuuliza kama ana bwana, akanijibu sina hata mpenzi. Nilikuta bibi wa kwanza Nairobi, akanipenda na mimi nikampenda, nikamuuliza kama ana bwana, akanijibu sina hata mpenzi. Tukaenda naye mpaka kwake, shauri moyo kwa nyumba za tumbaku. Nilipolala kasikia hodi hodi, fungueni ni mimi mwenye nyumba.
Ah, blaza. Kama kawa. Fresh eh?
Mbona unalia?
Hamna. Maisha. Fresh kabisa. Kama kawaida. Kama kawaida.
Uzima.
Upo.
Upo hivi.
Kidogo kidogo. Safi.
Sema jamani.
Mwenda fike.
Mpaka maziwa ndevu za chuma nakuja kama ya mvua.
Au sio dadangu chini? Au sio?
Usiogope mbuzi ya ng'ani.
Au jamaa sana.
Kaka pichani.
Ah, kaka pichati bwana.
Ah, bwana subiri kijana.
Alafu nakumbuka wakati tunatoka kwenye show pale, Kristo ameoa. Yeye kuna jambo nataka nimwambie.
Ulikuwa wapi muda wote?
Eh.
Umecheza vile vile yani.
Eh?
Sasa vipi na wewe ninja? Unajua mimi nimekaa nimefikiria, nimewaza.
Na nakujuaga.
Yaani nimewaza kweli yani. Nikapata wazo.
Sio bwana.
Ah, huyu jamaa kwa kufikiria huyu.
Anapenda kuumiza kichwa.
Unazingua wewe. Mimi naumiza kichwa kwa ajili ya maisha yetu. Sijui mnaumizaga vichwa kwa ajili ya nini?
Yeah.
Unajua kucheza pale step kubadilisha nini?
Chani ujinga, kwani mnaridhika mnafanya hivi?
Ah, sio sana lakini kidogo.
Hamna, iko hivi bwana. Mimi nimekaa nimefikiria, nikapata wazo. Kuna kampuni moja liko hapo. Anatengeneza mbao.
Eh.
Sasa kuna bosi pale anaitwa Ezra.
Hivyo.
Si mtakuwa mnamfahamu.
Kama namfahamu hivi.
Ila sio geni hilo.
Unamfahamu?
Yaani anavaa miwani hivi.
Sometimes anavaa miwani, sometimes havai. Kuna siku fulani tulikuwa kwenye show hivi. Akaja pale kwenye show akatugawia 2,000 2,000.
Eh. Ah.
Sasa mimi nilikuwa nataka twende tukajaribu pale kuomba kazi kesho. Twende atatugawia, especially anatufahamu sisi, anatuona tuna maisha magumu, tunacheza cheza huko. Mimi nataka twende.
Lakini mimi zako toka nazaliwa ukubwa ngote. Sijawahi kwenda kuomba kazi kwenye kampuni utatusaidia wewe.
Naye ninja.
Mwanangu sijawahi.
Nyie ndio shaka.
Eh.
Kuhusiana na swala kuomba kazi, tutaenda pale tutaomba, kwani kampuni ngapi tumeomba. Ila hii ya kesho, hii kesho uhakika.
Au sio?
Yaani kesho asubuhi tukiamka, akili zetu tusiziweke kwanza kwenye show. Twende kwanza tukaombe kazi. Afu ndo mambo mengine Awamu mimi nafikiria
Mama unafikiria sana wewe.
Basi poa mwanangu, fanya usizingue basi.
kweli haya maisha mimi sijalizika. Ah, yaani kesho asubuhi tukiamka ndo safari hiyo.
Sana.
Yaani kesho tukiamka safari yetu tunafika.
Fanya kazi. Mimi nakwambiaje? Mbona wanatusoma wale? Yaani hii light mwanangu hii. Kwanza leo inakufa. Tapata maskini ya Mungu hapa jamani.
Hamna, tuondoe shaka tutapata.
Ah. Eh?
Wewe ukapata mama maisha magumu mwanangu.
Sawa sawa ndugu yangu. Sasa zipo. Zipo. Ngoja nakupigia, sio muda niongee na vijana.
Sawa.
Shikamoo.
Si tunaomba kazi.
Kazi. Sawa.
Lakini hao ndio wanaonekana wana uzoefu wa kazi, wanaweza kuifanya kazi. Lakini huyu hapa nina mashaka naye. Kazi za hapa hataziweza.
Hata mimi naweza bosi, hata mimi naweza.
Kazi za hapa hataziweza. Ila hawa hapa hawa ni wazoefu.
Hata mimi naweza bosi, naomba.
Basi sawa, kutokana na utaratibu wa kazi, mwanangu amesema kazi za hapa utaweza. Kama mtoto mdogo kama wewe anaweza kujua wewe hujazoea kazi kama hizi, kweli huwezi kuweza kazi.
Nisaidie bosi, mimi naweza, nisaidie.
Pata na ni sahihi kabisa, lakini sheria ya kazini kwangu inaruhusu vijana wawili tu, na kama hivi wamepata wenzao.
Mimi naweza hata kusaidia mafundi huku. Mimi naweza.
Wewe usikataa sema kazi hamna.
Mimi naweza hata kusaidia tu mafundi.
Wewe nenda nyumbani bwana. Oya,
Samahani sana
Tuweka kazi.
wewe nenda nyumbani,
kaka.
Wewe nenda nyumbani bwana.
wewe nenda nyumbani.
Bwana tuweka bwana wewe vipi bwana?
Sawa. Kazi ipo kweli, lakini hawa wanaonekana ndio wana uzoefu wa kazi.
Kazi hamna.
Samahani.
Wewe nenda kazi hamna, wewe nenda tu nyumbani.
Angalia sehemu nyingine kazi utapata.
Wewe nenda bwana.
Nenda nyumbani mwanangu, kazi hamna.
Wewe nenda bwana, sisi tumepata kazi.
Nenda.
Wewe mbona unakuwa mgumu kuelewa wewe? Sasa kama tufanye sisi tupate tukose kazi, msikilize bosi bwana.
Dereva! Dereva! Ndio. Kimaliza hapa nikuwaelekeza vijana nitakuwa wewe twende tukale na sawa. Kwa hiyo ukisema mazingira mbali sana. Sawa. Sawa. Hapo nitie mkono. Hapa tunakuja. Umesikia? Kuna kazi ya kusaidia mafundi. Kupiga bati, kupiga lipo hapo sijamaliza. Kuna kazi ya kupanga mbao pale. Mashineni.
Nambus.
Sasa hawa vijana umewaona? Utakuwa nao. Hakikisha unawaonyesha sehemu zote za mbao ambazo zipo, mbao zilizokaa vibaya kama zile pale kwa yule anapanga panga pale, hakikisha anapanga vizuri zile mbao nakuja kupakia jioni. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Hakikisha waonyeshe kazi hapo.
Sawa.
Dereva. Dereva. Leo leta funguo nitaendeshe mwenyewe, sawa? Wewe zunguka tena.
Mimi hapa sasa hatuna hela hapa.
Mwanangu, kazi ngumu hii mwanangu.
Mwanangu da. Shaka mwanangu.
Panga vizuri. Hivi, iweke vizuri juu.
Mwanangu tunafanya kazi na kula hatuli kazi na uma hivi.
Wewe. Umekuja kufanya kazi, umekuja kula.
Kazi nakula bwana, kazi nakula ndugu yangu.
Mwanangu, njaa inauma mwanangu.
Mwanangu njaa inauma kinoma.
Unajua kutoka saa 1 asubuhi hapa.
Unajua brother, sikia bwana, sio kauli ya wafanyakazi kama sisi.
Saa ngapi?
Tumekwambia sisi tumefanya kazi inabidi tule. Wewe ulishafanya kazi bila kula bwana.
Haya, okay basi, subirini. Endeleeni na kazi. Ngoja nikachukue hela sababu muda wenyewe umeisha. Sawa, endeleeni na kazi na kuja. Sawa?
Mwanangu, si hatufanyi kazi, tunataka tule.
Kazi mwanangu,
Fanyeni kazi basi. Nyinyi si mnataka hela?
Ndio tunataka hela, tumechoka.
Fanyeni kazi. Amalizieni basi. Nakuja.
Wewe kaleta hela bwana, sisi tumechoka.
Malizeni kazi naletea pesa.
Sisi tumechoka bwana, kaleta hela bwana.
Hapa shaka kabisa. Njaa. Njaa wamefika leo. Wamefika leo. Hawana muda. Ni wapi wanaomba wanalalamika njaa?
Wote hawana pesa, hawadai pesa.
Kwani hela nikikupa ni maana waga wapi kabisa?
Na hapa kila jioni wakimaliza kazi wanapoondoka kila mmoja anagawa.
Sawa, anyway. Sasa nakupa pesa hii ya wiki, sawa?
Sawa.
Hakikisha kila wanavyomaliza kazi jioni unawapa hela yao.
Haina shida.
Baba, hela hiyo sio nyingi sana.
Acha wafanye kazi. Hela ya wiki nzima. Sawa?
Sawa basi.
Hela ya wiki nzima.
Sawa.
Hakikisha jioni unawapa hela.
Hilo halina shaka.
Kaendelee na kazi.
Halina shaka basi.
Mashine na mpango wa kuifufua kabisa. Umeona? Itakuwa inafanya mazao kule inamwagilia mwagilia. Inawezekana hivi.
Hela kama hela tu hivi hivi mwanangu. Kazi ni kazi, nafanya kazi, tupe hela, tukale, sisi tujue tunafanyaje.
Haya basi.
Tupe hela.
Chetu kwanza.
Bwana sisi tutafanya kazi na njaa.
Hapo fresh.
Chetu kwanza. Sisi hela zenyewe nyingi hizi mwanangu.
Aka na wewe.
Sasa njaa mwanangu ni hapa.
Sasa ole wako kesho unjie saa 2 hapa, kazi hakuna. Saa 1 kamili uwe ndani unafanya kazi.
Tupe hela bwana, tunataka hela sisi.
Saa moja si hela tu.
Kwanza mkinipa ndogo mwanangu mimi sipokei.
Kesho mapema. Kesho mapema.
Saa ngapi kesho?
Saa 1 kamili uwe ndani unafanya kazi.
Na usingetoa one mimi ningekutia kulungu kwa kichwa na pamoja na bosoa.
Hela yenyewe ndogo kwa tunajitegemea.
Kesho muwai, sina mengi.
Wewe mwenyewe mfanyakazi mwanangu, wewe vipi?
Ukiwa mtoto mdogo na unasimamia vitengo vingine bwana, unajidai kweli. Ah, mzee Ninja.
Ah, niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Ah, fresh mwanangu.
Wapi sasa unaenda huko?
Ah, nenda matembezini mwanangu.
Ah, mimi nimetoka hapa kwenye kale kabasha. Unajua kuna mtoto mpya kaja pale.
Ah, mwanangu nilipata mtoto mkali pale nicheza naye mwanangu da.
Acha wewe.
Kwa mkali kinyama.
Aisee. Kisa. Unajua Maisha ya sisi na wewe bwana Chris sasa hizi ni tofauti kabisa.
Sana sana. Alafu
Sisi tuna kazi, bwana Chris hana kazi, sisi tuna maisha mazuri sasa hizi.
Alafu mwanangu nilikuwa na wazo. Mwanangu, tukakanya na wake zetu wale mwanangu. Yaani wasimsaidie chochote yani.
Wasimsaidie bwana mke wa Chris.
Yeah, eh.
Yaani hapo ndo penyewe sasa umeona?
Umeona eh?
Lakini Yaani kuanzia sasa hizi ninavyokuambia.
yeah.
Wewe kae na mke wako, na mimi nikae na mke wangu, sawa? Kale kama kikaki kwa bwana Chris ka.
Yeah.
Kasija kakomba hata robo kasipate, hata robo ya unga kasipate kale.
Sasa yani ulichoongea msingi sana.
Basi fresh mwanangu, mimi ngoja nifike zangu hapo kati au unasemaje? Basi kwa baba. Ah, fresh.
Mami. Mami. Mami, unalala wewe? Unalala kweli yani? Kumekucha mami.
Bado.
Ya. Sasa nikwambie kitu mami. Naomba unyumba. Unajua nataka niwahi kazini mara moja.
Mimi kajua unaniamsha kitu cha maana.
Sasa unyumba sio kitu cha maana mke wangu, mimi nimekuoa kwa sababu gani jamani?
Sawa mume wangu, lakini mimi kajua tuongelee kuhusu maisha tunaishi.
Maisha yapo tu mke wangu, maisha tutabadilisha tu, lakini unyumba ndio kitu cha msingi, ndio maana mimi nimekuoa mke wangu. Kwa hiyo unashauri mke wangu?
Tafute kazi mume wangu, badilisha hata maisha.
Sasa kazi nimeshapata pale.
Badilisha tu maisha.
Haya maisha mke wangu mimi nakuahidi tutatoka tu ya maisha usijali wala nini, lakini sawa. Kwa unanipa au
Hivi bado tuongelee maisha hapa. Kazi yenyewe hujapata bado.
Kazi nishapata pale, nimekwambia nimeshapata kazi mke wangu, usini kuahidi.
Baadaye ukirudi.
Baadaye. Ila mimi na njaa sasa hizi unaniambia baadaye sana. Sasa lakini sasa nikwambie kitu. Huyu mpangaji wetu huyu mke wa Chris huyu. Au huyu watu sawa. Kuanzia saa hizi sitaki mazoea naye kabisa. Sawa.
Kwa nini?
Wewe nisikilize mimi, mimi si ndio niliokoa mke wangu. Mimi si ndo mume wako.
Ndio.
Basi naomba kuanzia saa hizi hapa sitaki watu uwe na mazoea naye. Yaani kuanzia saa hizi mimi sisi na Chris sio marafiki kabisa.
Kwa nini tena?
Wewe nisikilize mimi. Na kwanza hizi watu akija kuomba kitu hapa hata unga usimpe kabisa. Hata ambe maji ya kunywa usimpatie.
Sawa.
Unachotafuta mimi unakula wewe mke wangu, ndio maana unanenepa hivi. Unapambana mimi, unajua mimi natafuta nini wewe?
Sawa mume wangu.
Kazi yenyewe ngumu ile kule naifanya mimi, afu wewe unataka unakula hapo umeona? Kwa hiyo naomba mke wangu ni usimpe mtu kitu ambacho natafuta mimi hapo, sawa?
Sawa.
Akitaka kitu rafiki yako watu akamwambia mume wake atakupa.
Sawa mume wangu.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo basi mimi ngoja niwahi kazini mke wangu.
Haya mume wangu.
Jamani, kwa hiyo baadaye utanipa. Basi niandalie maji ya kuoga, baadaye nitaje sana kurudi.
Sawa, usijali.
Ina na wewe.
Nini tena?
Yeah. Basi ngoja nikuchukue jamani. Sasa bwana kimbia jamani.
Wahi bana kazini baadaye.
Si nilale kidogo.
Wahi.
Sawa.
Maisha.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka bwana,
Umekucha mke wangu?
Au leo uende job?
Nenda mke wangu, unajua nilichoka sana jana.
Kumekucha muda mrefu. Pole. Naona kumeshakucha afu leo unalala sana. Sijui kwa nini.
Nilichoka sana mke wangu.
Pole.
Kazi ngumu.
Amka ujiandae maana muda wenyewe umeshaenda huu.
Sawa. Ila nataka nikwambie kitu.
Kitu gani?
Unajua mimi na Chris tupo tofauti. Sisi tuna kazi, yeye hana. Kwa akija mke wake,
Wewe tofauti? Wewe tofauti sasa kivipi?
sisi tuna kazi, yeye hana.
Kwa hiyo
Akija mke wa Chris, usimpe chochote.
nisimpe chochote?
Usimpe chochote kwa sababu mimi natafuta na kuletea, wala usimpe chochote.
Na ushazoea hapa kusaidiana. Sasa unavyosema nisimpe chochote una maana gani?
Mimi ndo mmeo, mimi ndo nayetafuta na kuletea. Sawa? Akija mke wa Chris usimpe chochote. Naye mume wake apambane ampelekee mke wake. So mimi nipambane nikampelekee kule, hapana. Apambane mume wake ampelekee, mimi napambana na kuletea. Kwa akija mke wa Chris usimpe chochote. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa. Basi amka ujiandae.
Mama Roja.
Salama. Samahani. Nilikuwa naomba unisaidie unga kidogo mwenzangu.
Unga ni mume wangu akahangaike huko wewe uje ule.
Sio hivyo, tambua pia sisi ni marafiki pia ni majirani vile vile.
Mwambie mume wako akununulie unga.
Pia mami, vipi? Huko kaniambia. Naumwa. Nini shida? Nimekuletea zawadi, nimekufanyia surprise, unashangaa unielewi. Nini? Nyama wewe. Kwa nini uko hivyo? Ah, twende ndani.
Maninja. We Maninja. Naomba unisaidie unga mwenzako hata kidogo tu.
Nini?
Mwenzako na maisha magumu. Najua wenzangu saizi kidogo mna maendeleo. Naomba mnisaidie mwenzenu kidogo tu.
Yaani unaomba unga. Kwa maisha ya saizi unamgongea mtu eti unaomba unga. Haiwezekani mimi mume wangu akatoka asubuhi akaenda kutafuta niletee nile afu nikupe wewe. Kwani mume wangu mimi anapataje? Mwambie mume wako afanye kazi akupe ule, ila mimi kukupa unga siwezi.
Sikuamini kama leo ungenifanyia.
Nenda bwana. Joto tu asubuhi asubuhi, joto joto joto.
Mke wangu, unajua maisha ni mzunguko. Hawa watoto nimeamini pesa ni shetani. Sikuamini kama wangesalitiana. Unakumbuka kipindi kile wanacheza show zao mtaani walivyokuwa wanapendana?
Ila kweli walikuwa wanapendana.
Balaa.
Yaani wakitoka wameongozana.
Wameongozana. Lakini saizi mwenzao wamemtenga mpaka wanawake wenzao wamemsaliti ndugu yao.
Tiani. Na maana Chris ndo ametengwa
Chris ndo aliyetengwa muda.
kwa sababu hajapata kazi.
Sawa, hajapata kazi.
Kumbe ina maana upendo.
Ya. Vipi unaumwa?
Mbona umepoa hivi?
Sawa, sasa sikiliza binti. Yaani kama umejua kwamba tulikuwa tunakuongelea. Tumekaa hapa tulikuwa tunaongea kuhusiana na jinsi mnavyoishi na ndugu zako hapa.
Hivi kwa nini mmegeukana hivi sasa hivi? Mlikuwa mnapendana mwanzo?
Ni maisha tu.
Kwa hiyo mmeanguka sana.
Shida tujaribu kuongea nao lakini tunaona hana amani kabisa. Okay, sasa nilikuwa nimekaa na mama yako hapa, nilikuwa naongea naye kwamba ukiwa na shida hebu usiwafuate hawa, sawa? Njoo moja kwa moja kwa mama hapa atakusaidia. Nishaongea naye, sawa?
Nashukuruni.
Nimegundua kwamba maisha mnayoishi yamekuwa tofauti kabisa na mlivyokuwa mnaishi zamani. Sawa? Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote, ukiwa na tatizo, usiumize kabisa kichwa. Njoo kwa mama hapa, utaongea naye, atakusaidia, umeelewa? Mpaka sasa hivi najua kijana ameenda huko kuhangaika, anaweza arudi akawa amekosa, mkakosa chochote. Hebu mama, sikuna unga ndani? Hebu ngempa unga au mpe hela aende akanunue chochote. Sawa? Ukanunue hata unga, sawa?
Nashukuruni.
Basi shika hii.
Nashukuru sana.
Tanua fungu la Chinese unga robo. Utapika siku ya leo itapika.
Mbarikiwe.
Wewe ukaandae tu, sawa? Kaandae angalau kijana akifika akute kuna chochote, sawa?
Asanteni.
Ah.
Yeah.
Ndio hivyo. Maisha ndio hivyo. Lakini watu kama hawa wanakuja kwa maisha yanageuka. Maisha ni mzunguko.
Kweli kabisa.
Kesho wanakuja kuwa na hela, wale tena mkutano na kazi. Zile kazi za kupita.
Kazi ni za msimu.
Naona tuliacha kama hivyo sasa mke wangu. Kaniandalie maji basi na mimi nikatembee tembee.
Mimi na usingizi hapo.
Usingizi tena? Na huo mwili utapasuka mke wangu.
Ah, chef.
Maana unapiga
Hivi hayo maisha gani hayo chef? Eh? Hivi wewe unaangalia toka sisi tumepata kazi. Maisha tunaishi na mke wetu pale na wake zetu pale nyumbani. Eh? Kwa mfano mke wangu anazidi kunenepa mashallah jamani, weupe unaongezeka. Wewe upo unazidi kuzidi lakini unakuwa mwembamba jamani shemeji. Maisha gani hayo shem? Sema tafanyaje nini?
Tafanyeje? Hujui kama katika maisha kuna kupata na kukosa.
Ya, sasa sikia. Unajua shemeji ni mzuri sana. Eh? Fuagia shemeji, mimi nikwambie kitu yani mimi sasa huwa yani sema basi. Hebu tuongee mara moja basi sorry.
Mazungumzo gani haya?
Nisikilize please. Mimi si shemeji yako jamani.
Unajua natakiwa kuwahi nyumbani.
Najua shemeji. Basi nisikilize mara moja basi.
Dakika ngapi?
Tano.
Sitaki kupotezewa muda wangu.
Ah, shemeji jamani. Nisikilize basi.
Haya, sawa.
Sikiliza mara moja. Unajua shemeji mbaya lakini kumaliza umeona? Umeona? Hayo sio maisha shemeji unayoishi jamani sasa hivi shemeji. Eh?
Ni sawa unachokizungumza shemeji.
Ehe. Yaani sikia nikwambie kitu kimoja shemeji, sawa? Alafu unajua shemeji wewe ni mzuri sana wewe jamani.
Sasa wewe uzuri unaingilia na vipi tena?
Shemeji ni mzuri. Ah. In short shemeji ni mzuri. Alafu shemeji mimi na shida na wewe unajua. Yaani mimi nataka kutoka na wewe shemeji usiku mmoja tu yani, umeelewa?
Na dadangu je, unamweka katika mazingira gani? Hujui kama ni rafiki yangu?
Shemeji. Shemeji bana nisikilize mimi bwana. Umesikia? Hela zipo, umeona? Hela zipo shemeji. Hela zipo hizi hapa. Mimi nataka kutoka na wewe usiku mmoja tu shemeji. Yaani kuhusu hela usijali shemeji. Shemeji wewe ni mzuri sana shemeji.
Nipe kwanza hizo.
Ah, hela zipo hizi shemeji. Hizi hapa hizi.
Ila nihakikishe kitu kimoja. Yaani hakikisha mume wangu hajui chochote kinachoendelea.
Atajuaje sasa shemeji? Mimi nakwambia anajua.
Unajua nitakuwa katika mazingira mabaya.
Hawezi kujua, mimi nakwambia. Sasa anajuaje?
Akija kujua nitakuwa katika mazingira mabaya sana, kuwa makini.
Shemeji bwana, 200,000 hiyo lakini unajua.
No, sio 200,000, 130,000 hiyo. 130,000 sawa? Haya haitoshi shemeji. Twende basi.
Wapi?
Hapo nyuma tu mara moja chap tu yani
Nyuma kuna nini tena?
chumba pale chap chap kwa mshikaji wangu mimi yani chap. Unaenda nyumbani.
Kwani umeshanipa tatizo nini tena?
Shemeji bwana, twende basi. Twende.
Usinishike basi, watu wakikuta eti fundako kanisemelea kwa mume wangu.
Okay, basi twende basi.
Haya, nenda nakuja.
Twende basi. Twende basi. Twende basi.
Mume wangu. Mume wangu. Hey.
Naam.
Amka basi, mimi nataka haki yangu, si unajua?
Mke wangu nimechoka, mke wangu.
Umechoka na nini bwana?
Unajua ni kazi yetu hii.
Kwa ukichoka ndio uwezi.
Mimi siwezi mke wangu, nimechoka. Unajua nimefanya kazi ngumu.
Amka basi.
Tufanye bana kesho bana.
Amka.
Mke wangu nimechoka.
Kwa hiyo
Sasa mke wangu, tutafanya hata baadaye kisha pumzika au?
unasinzia tena.
Nimechoka mke wangu, unajua tu. Nimechoka, kazi ngumu. Unajua kazi yetu. Kazi ngumu, kipato kidogo. Tunachoka kama
Sifa ya maisha unaona.
mke wangu. Unauliza swali gumu sana.
Yaani sisi mpaka tumetengwa. Majirani wenyewe hata hatujali. Majirani wenyewe hata hatujali.
Kuna wewe wamekutenga?
Wamenitenga ndio, yaani hakuna msaada wote ambao ninaupata juu nani upande wangu.
Tangia lini?
Kwa nafikiri basi umeanza leo.
Mke wangu unajua unanichanganya sana umetengwa kwa sababu hawa kina Roja, kina Ninja. Mimi siku hizi yani wako mbali na mimi, wako mbali kabisa, wanisaidii. Yani hivyo yani wao kivyao na mimi kivyangu. Sasa unavyoniambia na wewe umetengwa unanishtua.
Napewa majibu mabovu. Nakosa hadi raha. Hivi unaje labda ukaniruhusu niende kijijini nikajaribu hata kuzungumza na kaka niazime hata 200,000. Hivi kwani labda tukitaka labda kuanzisha biashara.
Nataka uende kwa kakaako. Kati mimi hapa nilipo sina hata nauli. Yani hata shilingi 100 ya kukupa nauli mimi sina.
Mume wangu, yani mimi hata kwa mguu natembea, mradi tu tufanikishe hilo.
Unaenda kwa muda gani?
Siku mbili.
Eh?
Mbona unashangaa mume wangu?
Siku mbili.
Sasa angalia mume wangu, ninatembea, nitafika kule nimechoka afu nigeuze tena siku hiyo hiyo.
Mke wangu. Kwa kwenda na kurudi haiwezekani.
Nitakuwa nimechoka, angalia kama natembea na ni kijijini kule mbali.
Siku mbili. Okay, sawa. Basi utaenda ila siku mbili hapana. Nenda leo, rudi kesho.
Sawa, hamna shida.
Kajaribu basi ukipata hiyo hela inatosha sana. 100,000 ni mtaji mkubwa sana mke wangu. Mimi mwenyewe huwa naamini kabisa kwamba sisi tukifanya biashara kwa 100,000 tunafika mbali, ila tu huwa siipati. Najitahidi. Nikisema niweke ikifika 10,000 nimekosa kazi siku tatu tumetumia yote.
Ngoja nikazungumze na kaka na imani nitafaulu.
Sawa, nakuruhusu nenda. Ila usikae sana mke wangu. Nenda leo, kesho rudi.
Usijali.
Nakupenda wewe. Sijaka kuiba.
Hai, basi ngoja nijiandae. Nataka nitafute nguo ya kuvaa niondoke.
Basi jiandae. Wewe jiandae, mimi ngoja nipumzike kidogo, baadaye na mimi niende kwenye mihangaiko, maana nimechoka hapa mke wangu.
Wewe pumzika.
Haya bwana.
Wewe mume wangu. Nishakuwa na stress bwana vipi? Upo kaa au?
Rudi mke wangu. Wow. Umefanikiwa?
Maisha kama yote nakwambia nisifanikiwe tena.
Kweli?
Ha, kwani si nilikuahidi?
Alhamdulillah. Asante Mungu.
Nilishakuahidi mume wangu.
Kweli?
Eh.
Sasa hapo mke wangu. Gorofani. Tunaenda kuishi gorofani.
Gorofani hata hujaona kiasi chenyewe.
Kwani umepewa shilingi ngapi mke wangu? Ah, Tushatoboa mke wangu. Sasa hapa ndo zile ndoto za kwenda kuishi gorofani zinatimia.
Gorofani tena, umesema mambo ya biashara mume wangu na wewe.
Sasa biashara ndio itakayopelekea tukaishi gorofani.
Na ukishajenga hilo gorofa kinachofuatia nini?
Tunaishi. Bao.
Biashara tena wewe mume wangu jamani. Hebu acha kuwa na papara.
Unafikiri biashara ndio inayopelekea huko? Hapa tushatoboa. Tushatoboa hapa.
Eh, mume wangu. Hela zile ndo hizo?
Sawa. Shilingi ngapi?
Mume wangu naye basi hesabia kwani tuliaidianaje? Inapokea kitu kinaenda sawa.
Inatosha.
Biashara ndio hiyo kama naiona vile.
Hizi hapa naona tena kakuzidishia kabisa. Mimi nilikwambia 100,000, kakupa 120,000. Kwa hiyo hizi zinatosha mke wangu. Hapa sasa mke wangu inabidi tufanye biashara.
Biashara gani hiyo?
Kwa saizi upelelezi wangu nimegundua hapa kwetu mchele ni tatizo. Kwa nataka tufanye biashara ya mchele kwanza. Inavyochanganya ya mchele ndipo tunapoongeza bidhaa.
Tunauzia nyumbani, tunafungua kibanda.
Kibanda vibanda vipo vingi mke wangu.
Nataka bonge kibanda. Hata nikikaa hivi au majirani hao nataka niwatikise.
Nataka wakong'oe.
Upo? Ha, nataka niwatikise nakwambia. Wewe tulia tu.
Sasa ndio hivyo, inabidi tufanye biashara ya kuuza mchele. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho itabidi mimi niende Mbeya huko Ubaruku huko nikaje na magunia ya mpunga.
Haya mume wangu.
Najua tukipata tu magunia mawili ya kuanzia yanatosha. Najua hapa kwetu mchele tatizo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, sasa mimi nashukuru kama umenielewa. Basi ngoja mimi niondoke niende nikaanze kutafuta sehemu ya kufanyia hiyo biashara.
Sawa, fanya. Usiende nazo, usije kaenda kupora vibaka huko.
Hizi weka wewe mwenyewe basi mama, maana mimi hivi najifahamu.
Uwahi kurudi, si nataka niandae chakula.
Sikonde sasa hivi.
Haya mume wangu.
Haya baadaye.
Haya. Yaani hapa maisha bata. Au majirani hao sasa hivi wanacho. Wamenionea sana. Wameninyanyasa mno.
Ah, mama na mama. Vipi? Biashara. Vipi?
Safi.
Biashara inaendaje?
Nenda vizuri.
Haya bwana. Sasa mimi najua chakula hapa hamna, hujapika huko.
Hata sijapika mume wangu.
Wewe nenda nyumbani kapike, mimi ngoja nikupokea.
Na wewe umetoka hata hujapika.
Sasa mimi nitapikaje mama wakati wewe upo?
Sawa basi ngoja nikapike.
Wewe nenda kapike, mimi nabaki hapo. Ila ukimaliza kupika uje.
Sawa mume wangu.
Haya.
Basi baadaye.
Haya.
Yeah.
Digital fire. Gusanisha. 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 Basi na chai. Gusanisha. Paja na paa. Gusanisha. Nyama kwa nyama. Gusanisha.
Huo huo uliokata ndo ule sasa.
Muda gani wewe kufika kazini?
Saa 2.
Tusamehe bosi, tumechelewa, tusamehe.
Wewe na wewe mnakaa sehemu moja?
Ndio.
Ndio.
Asa nakuaje mnachelewa kufika kazini?
Tusamehe bosi, tusamehe bosi.
Tusamehe bosi.
Juzi mmechelewa, jana mmechelewa, leo ndo kabisa.
Tusamehe bosi, kesho utawahi.
Kweli tusamehe.
Kesho tutawahi.
Hela ninazowalipa kila siku hizo zinawachanganya, si ndio? Mmeanza kuwa na vimia mia huko nyumbani huko mnapovipata huko yani.
Hapana. Hapana bosi.
Mtaanza kulipana kwa wiki.
Hapana brother, tusamehe.
Jana nimewapa kazi hapo mfanye, mmefanya fanya utumbo mtupu, hamna chochote mlichokifanya.
Tusamehe,
Bado mnachelewa kuja kazini.
Kesho tutawahi, kesho tutawahi.
tusamehe.
Huu ni upumbavu.
Tufanye tusamehe, tufanye kazi. Tusamehe.
Ya, endelee na kazi. Endeleeni na kazi.
Siku anachelewa jamaa.
Wewe acheni maongezi mengi. Huu mzigo unatakiwa uchukuliwe leo hii.
Kazi ipo, unachelewa kazi. Dogo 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 dogo.
Wewe nawe panda juu hapo. Panda juu, panda juu.
Sawa, tunalipa sawa. Tunalipa sawa hapa.
Hey. Vipi?
Wanachelewa
Eh? Karibu bosi, vipi? Mbona kazi mnaifanya kwa muda mrefu sana? Eh? Ndio namalizia muda gani? Eh? Mbona usimamii kwa wakati?
Bosi, ndio hii hapa inapangwa. Wewe maliza hapo, pandisha hiyo hapo. Hiyo enda funga.
Wewe. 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 Njoo, njoo. Na wewe huko unazurura zurura huko wewe njoo. Wewe mwenyewe nakuita.
Fanya kula kula tu muua huyo muone.
Njaa, njaa, njaa. Njaa. Hivi hao watu hela au? Kila muda wanalalamika njaa, kila muda wanalalamika njaa. Ah, sikizeni niwaambieni, sawa eh? Hapa nitabaki na vijana wangu wale waliokuwa wanafanya kazi kwa sababu inaonekana kabla ya nyinyi kufika kazi ilikuwa inaenda vizuri eh? Naridhika na kazi zangu. Sasa hizi watu mmekuwa wengi, nategemea ule wingi wa watu kazi itakuwa inaenda, haiendi kabisa kazi. Eh?
Tunafanya kazi.
Mnafanya kazi hivi, mnafanya kazi ya kuzurura. Wewe usinibishie mimi, nimekuona na macho yangu. Natoka kule ndani nakuta mnazurura tu.
Bosi, nilikuwa nafanya kazi kule bosi.
Mnafanya kazi kule wapi? Eh? Sasa sikizeni niwaambie, sawa? Nitawapa pesa yenu ya leo ya siku. Sitaki niwakute kazini kwangu. Sawa. Mimi ndo nimesema. Sawa. Nataka kazi yenu. Hey! Njoo. Nataka tuwape pesa yao. Sawa, ya leo. Tutawalipa na nilikuachia pesa ya wiki kama sikosei ya. Nitakupa pesa ya kuwalipa hawa leo. Hawa sitaki niwaone tena kazini.
Nilikuwa tunafanya kazi.
Eh!
Bosi, niangalie nilipo bosi, nilikuwa tunafanya kazi ndio nimetoa hata shati bosi.
Oi. Utawapa pesa yao. Sawa. Utawapa pesa yao ila sitaki niwakute kazini.
Sawa. Haina shida.
Bosi, tusamehe.
Maliza kazi.
Nimekwambia sitaki niwakute kazini kwangu. Hela yenu si mnapewa? Haitakuwa nishike kama unavyofikiria, sawa? Mimi sijazoea kushikwa na mtu kama wewe. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, nenda katafute kazi sehemu nyingine, mimi naenda, sawa? Nimekwambiaje? Take care.
Wewe fanyeni kazi, bye bye. Ni
Tunaonana au?
Fanya kazi.
Amsheni, amsheni.
Mavivu nyinyi.
Hamna chochote.
Wewe wenyewe ondokeni.
Nasikia
Nini?
Safi, habari?
Nzuri tu, mzima.
Mimi mzima, niambie.
Safi, tunakuona huko.
Nipo karibu.
Safi tu, saizi una maisha, yaani unakaa tu dukani hapa.
Na maisha wapi? Nahangaika tu hata hapajajaa bado.
Saizi mna maisha mpaka una duka hivi kubwa kabisa hivi.
Dawa.
Mzee, saizi maisha magumu, tunahangaika tu. Ndugu yangu, hebu tuachane na hayo yote 9, 10 hili hapa. Mwanzo nimefika hapa kwako nina shida.
Shida gani?
Yaani na shida vibaya mno. Unajua saizi maisha magumu. Yaani hapo huwezi kuamini toka nile jana asubuhi. Mchana sijala, usiku sijala, nimeamka na njaa.
Pole.
Nilikuwa na shida tu, yani nilikuwa naomba yani unikope fungu hili moja tu la mboga, angalau nikapike nile.
Sawa. Ila naomba unisaidie unga mwenzako hata kidogo tu.
Nini?
Mwenzako na maisha magumu. Najua wenzangu saizi kidogo mna maendeleo. Naomba mnisaidie mwenzenu kidogo tu.
Yaani unaomba unga. Kwa maisha ya saizi unamgongea mtu eti unaomba unga. Haiwezekani mimi mume wangu akatoka asubuhi akaenda kutafuta aniletee nile afu nikupe wewe. Kwani mume wangu mimi anapataje? Mwambie mume wako afanye kazi akupe ule, ila mimi kukupa unga siwezi. Yaani nakuhakikishia kesho, yaani kesho asubuhi asubuhi nitakuletea hela. Naomba unisaidie mboga tafadhali. Yaani kesho nitakurudishia pesa yako. Na yaani nikipata tu pesa kesho mimi nakuona.
Kwangu ni ngumu. Roho yangu ina sita. Kaandaa tu hela rafiki yangu uje.
Naomba unisaidie lakini kesho mimi nakuahidi nitakurudishia pesa yako.
Hata akija mume wangu hapa tu tutaelewana. Kumbuka pia ya nyuma.
Samehe.
Natambua, lakini kaandaa hela afu uje. Wamenitambisha na pesa zao na waume zao. Leo itaona hapa fungu la mboga kimeenda karudi na usu.
Bwana Ninja.
Yeah.
Hivi unajua maisha ndugu yangu ni safari ndefu sana. Hivi unajua sisi kilichotusaidia angalau tuna pambamba hivi tulipata kazi ndugu yangu.
Sana sana. Ndiyo kweli.
Hivi unajua hata bwana Chris
Yeah.
ule mtaji aliokuwa naye ule, kile kiduka alichokuwa nacho kile ni siri kubwa sana ndugu yangu.
Eh bwana eh.
Yaani ni siri kubwa. Yaani ule mtaji nilimpa mwenyewe ile nilimpa mke wake mimi ile hela.
Kwa mke wake.
Yaani mwanangu mimi sitoka na shilingi mimi.
Ah,
Mwanangu hawezi kuamini. Mimi nimetoka na shilingi nikampa 130,000. Huwezi amini.
Eh bwana.
Huwezi amini ndio ile hela. Kumbe ameenda kufanyia kufungua biashara bwana.
Kumbe ule mtaji ulitoa wewe.
Hela yangu ile mwanangu tulikuwa tunaseka pale kwenye milunda pale ile. Mwanangu nimempa ile shemeji hela mwanangu. Yaani mpaka mimi najuta ile hela. Maisha yanabadilika. Sisi leo tumefukuzwa kazi, hatuna kazi. Hela nimefanyia mimi kazi. Mke wake na ndugu yangu amefungua duka pale kweli?
Mwanangu ulitoka na mke wake. Omba 30,000.
Unauliza udada kwa taila ndugu yangu? Nimetoka naye mimi yule.
Mwanangu kutoka na ule yaani na mke wa jamaa.
Nitoka naye ndio. Ni siri ndio nimekwambia wewe kama rafiki yangu tu sawa? Ila usimwambie mtu yoyote. Sawa rafiki yangu Ninja?
Sawa, nimekuelewa.
Ni siri kubwa sana rafiki yangu. Lakini yule ni rafiki yetu pamoja na kwamba tumemfanyia mambo yote sawa? Kwa hiyo tusiende kumwomba hata 20,000 20. Tukapunguze kodi pale.
Hivi nafikiri atatuelewa kama wewe ulitoka na mke wake?
Hajui. Uzuri wake hajui Kilisi, hajui hilo. Umeona? Kwa hiyo tukienda kumkopa hela itakuwa vizuri sana. Tukamwazime 20 20 tukapunguze kodi. Alafu tutamrudishia. Ila yeye hajui. Umeona sasa?
Sawa bwana, basi twende baadaye.
Baadaye au kesho tukijiandaa tutaenda kumwomba sawa?
Sawa.
Basi haina shida. Mimi ngoja niende kwanza hivi hapa mara moja kwa jamaa mmoja hapa juu, alafu baadaye au nitakuta japo sawa?
Ewa.
Au unasemaje?
Mwanangu fresh yani.
Sasa mimi nataka niende kwanza hivi pale kwa jamaa mmoja pale. Alafu nitakuta basi wewe unasemaje?
Sasa mwanangu tusielekee saizi mwanangu, twende saizi.
Sasa hizi hapana, baadaye. Saizi hapana, baadaye mwanangu. Saizi mimi nimechoka, akili yangu iko vizuri. Kwa hiyo
Ujue nini? Nataka nini? Nataka twende kule.
Baadaye bana. Wewe nenda hivi kama nenda hivi fresh, ila baadaye twende pamoja sawa?
Poa mwanangu.
Usiende peke yako bwana.
Ah, hamna.
Basi poa.
Poa.
Au tumimine kweli.
Naona Mungu naye amekujalia kidogo.
Hamna lolote.
Mimi ana shida moja.
Shida gani?
Naomba uniazime nusu ya mchele, afu mume wangu akirudi atakurudishia hela.
Nusu ya mchele?
Ndio.
Kabisa wewe leo hii kuja kuniomba mimi mchele.
Mume wangu akirudi atakurudishia hela.
Kwangu ni ngumu. Kajipangeni tu andaeni hela mji, ila kusema kwamba mimi nichukue mchele nikupe sijui hela itakuja. Na huyu mboga. Huyu leo hii mchele tena kwangu. Kubwa.
Shemeji pale bwana.
Ah, bwana Chris.
Vipi Roja?
Ah, fresh bwana.
Karibu.
Se.
Ah,
Naona
Vipi Roja?
kuona hapo na shemeji.
Karibuni bwana.
duka lake kubwa huyu jamaa.
Vipi za huko mlikotoka?
Salama kabisa.
Mzima huko?
Shemeji. Bwana Chris.
Shemeji. Sasa
Karibuni.
Hongera bwana Chris.
karibia.
Kidogo bwana, unajua maisha tena haya bwana.
Naona mambo sio mabaya.
Fanyaje sasa kaka?
Ah, Chris.
Tunapambana hivyo hivyo kidogo kidogo.
Naona uko matawi.
Ni jamaa na matawi wapi kaka, tunapambana tu kidogo kidogo.
Okay, sawa. Sasa Chris, sio tuna maongezi kidogo.
Naam.
Naomba shimo tupishe mara moja.
Ah.
Tuna maongezi nyeti kidogo na wewe.
Hawapishi au mimi nije?
No.
Ah.
Shemo angetupisha kabisa ingekuwa vizuri.
Basi wewe nenda ndani. Mshtue.
Shemeji, samahani kwa usumbufu bwana.
Hamna shida bwana.
Samahani sana shemeji.
Samahani shemeji.
Muwe na amani.
Tunakuja baadaye.
Unapokuja utakujia na sweta.
Haya. Haya.
Jamani.
Niambie.
Bana, kwa nini usitoke hapa nje tukazungumza vizuri hapa? Hichi kitu cha mwenyewe bana. Sisi tusimame tu ndugu yangu hapa. Hiki kitu cha kwake hiki bwana.
Jamani, sio mwanangu maisha yetu bwana.
Hamna bwana, kawaida tunaambia.
Fresh bwana, habari za siku?
Nzuri tu, sasa wapi tunaonana sema tu nipo busy, mmeamka sioni bwana.
Mwanangu tuko bize wapi mwanangu, maisha yenyewe magumu rafiki yangu.
Sasa bwana Chris.
Na.
Tunajua tulikukosea sana Chris, lakini hapa tulipo sisi tuna shida yani. Kwa mfano kama mimi nadaiwa 20,000 ya kodi pale ndugu yangu.
Mwenzio nadaiwa 25,000.
Eh.
Yaani sina, sijui nitaipata wapi, sijui nielekee wapi, yaani
Kwa hiyo shida ni kodi.
Tupo tuazime Chris ndugu yetu.
sielewi. Yaani Chris.
Ah, sawa, isiwe shida. Bila lazima mkipata mtanirudishia, sawa?
Hamna shida Chris jamaa.
Asante Chris.
Nikwambia huyo hela saizi zipo huyo.
Huyu matawi ya juu huyu sasa hivi.
Nachukua hii. Nachukua. Si zinatosha?
Zinatosha kabisa bwana Chris, asante.
Tosha ndugu yangu.
Basi mtakapopata mtanirejeshea.
Sawa ndugu yangu, asante sana Chris.
Ah, wala msio na shaka.
Bwana.
Hivyo hivyo bwana, kidogo kidogo tunasaidiana.
Bwana hongera sana mwanangu.
Aisee, tunashukuru bwana.
Kidogo bwana, karibuni.
Sema maisha haya jamani.
Karibuni bwana. Maisha bwana. Kweli yamebadilika. Leo ngoja na ninja anakuja kwa zima hela kwangu. Kweli. Mungu ni mwema.
Tumebadilisha
Tunabadilisha wote. Sawa. Ila nahitaji tu niambie kitu kimoja mke.
Kitu gani hicho?
Zile hela ulipata wapi mke wangu?
Kwani mume wangu, si nilikuwa kwamba nenda kijijini kwa kaka kuazima hela?
Sawa, ni kweli. Lakini mke wangu hapana. Mimi ninavyokufahamu wewe mke wangu na ninavyomfahamu shemeji yangu yule, asingeweza kukupa hela zote zile kwa mara moja. Wewe niambie ukweli, zile hela ulipata wapi? Sawa. Siku moja nikiwa nakuja dukani kule, nikapita maeneo fulani nikakuta Roja na Ninja. Hivyo wakuta pale, kawa napiga stori. Wao hawakuniona na mimi sikuwasalimia kwa sababu ya stori nilizozisikia. Roja akawa anamsimulia Ninja, anamwambia
Hivi unajua hata bwana Chris ule mtaji aliokuwa naye ule, kile kiduka alichokuwa nacho kile ni siri kubwa sana ndugu yangu.
Eh bwana wewe.
Yaani Ni siri kubwa. Yaani ule mtaji nilimpa mwenyewe ile hela, nilimpa mke wake mimi ile hela.
Ulimpa mke wake?
Ah. Yaani mwanangu mimi sitoka na shemeji mimi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hayo ndio maneno ambayo Roja alikuwa anaongea. Kwa hiyo niambie, ni kweli au sio kweli?
Ni kweli mume wangu, ilikuwa hivi.
Hela zipo, umeona? Hela zipo shemeji. Hela zipo hizi hapa. Mimi nataka kutoka na wewe usiku mmoja tu shemeji. Yaani kuhusu hela usijali shemeji. Shemeji wewe ni mzuri sana shemeji.
Nipe kwanza hizo.
Ah, hela zipo hizi shemeji. Hizi hapa hizi.
Ila nihakikishe kitu kimoja. Yaani hakikisha mume wangu hajui chochote kinachoendelea.
Atajuaje sasa shemeji? Mimi nakwambia hawezi kujua, mimi nakwambia.
Unajua nitakuwa katika mazingira mabaya.
Sasa anajuaje?
Akija kujua nitakuwa katika mazingira mabaya sana, kuwa makini. Ndio hivyo. Kutokana na ugumu wa maisha tuliokuwa nao, nilijikuta kufanya hivyo. Nakupenda sana mume wangu.
Kwa mkango ulinisaliti.
Hapana, sio hivyo.
Ila
Naomba tu unisamehe.
haya maisha mimi nahangaika. Bado ulifanya hivyo?
Mume wangu, nilifanya hivyo kutokana na ugumu wa maisha tuliokuwa nao. Tafadhali naomba unisamehe sana.
Sawa, sawa, maisha magumu, sawa. Kwani ufanye hivyo mke wangu kwa nini?
Najua nimekosa, naomba unisamehe.
Na kwani ulinidanganya?
Ndio maana nakiri haya leo yote.
Hivi mke wangu mimi nahangaika, mke wangu natafuta kazi huko. Siku moja tumetoka pale asubuhi asubuhi, tumeenda na kina Ninja, kina Roja, sawa, tumeenda kutafuta kazi. Tufika kule nimeongea kabisa na bosi. Ah, kilichotokea mke wangu.
Hapa utaweza. Kama mtoto mdogo kama wewe anaweza kujua wewe hujazoea kazi kama hizi kweli huwezi kuweza kazi.
Nisaidie bosi, mimi naweza, nisaidie.
Pata na ni sahihi kabisa, lakini sheria ya kazini kwangu inaruhusu vijana wawili tu, na kama hivi wamepata wenzao.
Mimi naweza hata kusaidia mafundi huku. Mimi naweza.
Wewe nenda, wewe sikataa sema kazi hamna, wewe nenda nyumbani bwana.
Naweza hata kusaidia tu mafundi.
Oya,
Samahani sana kaka.
Chelewesha kazi. Wewe nenda nyumbani bwana. Mbona tuchelewesha bwana wewe vipi bwana?
Sawa. Kazi ipo kweli, lakini hawa wanaonekana ndio wana uzoefu wa kazi.
kazi hamna.
Samahani.
Kazi hamna, wewe nenda tu nyumbani.
Kaangalia sehemu nyingine kazi utapata.
Wewe nenda bwana.
Nenda nyumbani mwanangu, kazi hamna.
Wewe nenda bwana, sisi tumepata kazi.
Nenda.
Wewe mbona unakuwa mgumu kuelewa wewe? Sasa kama utufanye sisi tupate tukose kazi, msikilize bosi bwana.
Dereva.
Hivyo ndio ambavyo ilikuwa. Wao wakapata kazi, mimi nikakosa. Nimeumia sana mke wangu. Nimeumia sana sana moyoni mwangu. Na ile kazi ikapelekea mpaka tukatengwa. Wewe mwenyewe shahidi, unaenda kwa mashoga zako unaomba unga, wanakujibu kibuti. Mimi hata nikiomba 500 wananijibu kibuti. Lakini sawa, sawa, mimi nimekusamehe mke wangu.
Kweli umenisamehe mume wangu?
Ila sihitaji ijirudie tena.
Kweli umenisamehe?
Nimekusamehe mke wangu. Kwani uniamini?
Nashukuru kwa hilo.
Wala usiwaze mke wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nashukuru.
Sawa.
Lililotukutanisha ni jambo hili moja. Kwa hiyo kama binadamu lazima ukumbuke kwamba kuna kupata, kuna kukosa. Kwa hiyo ukigundua kama kuna kupata na kukosa, hivi vitu lazima uishi na binadamu wenzio kwa umakini sana. Ndugu zangu, najua tumeishi pamoja kwa muda mrefu, tumekoseana mengi, pia tumefanyiana mazuri mengi. Tusiangalie makosa tu. Jana Roja amekuja ndani kwangu,
Mimi ndio.
kuna mambo amenielekeza, sitomnukuu aliyoongea kwa sababu yuko hapa, lakini nataka niwakumbushe kwamba kusamehe ni vizuri, msamaha ndo kila kitu. Nimewaita hapa ili niwapatanishe tuwe kitu hiki kimoja. Roja,
Naam baba.
mimi nilikuwa naomba yale uliyoyaongea uyaongee kwa kinywa chako kama kweli yamekutoka moyoni mwako, ndugu zako kusikiliza.
Nashukuru sana baba mwenye nyumba. Kiufupi inaniuma sana.
Kitu ambacho tulimfanyia ndugu yetu Chris inaumiza sana. Chris ni rafiki yetu pia pamoja na shemeji, inaniuma sana. Tumetoka mbali sana kwenye maisha magumu, tulikuwa pamoja, lakini leo ifika wakati sisi tumepata kazi tukaanza kuwatenga. Shemeji tulimtenga, Chris pia tulimtenga. Inaniuma sana, moyo wangu unaniuma kwa sababu sisi ni marafiki wa muda mrefu sana. Nimeona nichukue nafasi hii kuomba msamaha wa dhati sana kwa rafiki yangu Chris, kuomba msamaha wa dhati kwa shemeji. Shemeji kafika wakati mpaka tukakataza wake zetu, shemeji asipate msaada kabisa wote. Inaniuma sana, ila tu naomba niseme kitu kimoja, moyo wangu unaumia sana. Chris, shemeji, sijapiga magoti kwa ajili yenu, sijapiga magoti kwa ajili ya hao waliopo, hapana. Napiga magoti kwa mambo ambayo nilifanya, vitu ambavyo tumewafanyia rafiki yangu. Naomba Mungu anipunguzie adhabu. Najua kuna maisha duniani, lakini pia kuna maisha mbinguni. Kwa kitu ambacho tulimfanyia rafiki yetu Chris, inauma, inaumiza sana. Naomba Chris unisamehe. Pia naomba mwenye nyumba unisaidie kuomba msamaha kwa rafiki yangu, kwa sababu mimi naamini kama nitaomba mimi mwenyewe pia hataweza nielewa. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii, baba mwenye nyumba, unisaidie kuomba msamaha kwa rafiki yangu Chris, anisamehe. Shemeji, naomba unisamehe sana, nilikosea sana mimi.
Inatosha. Kwa misamaha kama hii, jinsi wanavyoomba msamaha inaonekana wanaomba msamaha wa dhati. Si hawa tu, hawa wanaume. Pia nimekaa nikiangalia mara nyingi hawa wamama wanavyomfanyia mwanamke mwenzao. Kiukweli huyu mama ana roho nzuri sana. Huyu mama na moyo. Sio mambo ya kuyavumilia, ni mambo ya kuumiza moyo. Siku moja nimemuona akitoka mlangoni kwake, mimi nimekaa barazani kwangu pale, anaenda kwa mke wa Roja pale, akamuomba unga. Lakini alichojibiwa, mama tulia, alichojibiwa kwa kweli kinaumiza. Yaani hapa tunakaa tunamkumbusha tu, lakini kinaumiza. Kinaumiza kwa kweli. Mme wangu mimi atafute, wewe nikupe, wewe na mume akatafute. Hayo sio maisha. Hayo sio maisha kabisa, wadogo zangu. Usimdhalau usiyemjua, hujui atakusaidia kwa lipi. Chris,
Na
mimi naomba wasamehe sana wewe. Uwasamehe kutoka kwenye uvungu wako wa moyo.
baba,
Ndio.
mimi nashukuru. Nashukuru kwa kutuitisha kikao hichi. Mimi nimeshawasamehe.
Ndio.
Mimi nimeshawasamehe. Nahisi ni wao tu kutokuamini. Ila mimi nimeshawasamehe. Kweli wamenikosea mengi. Wamenifanyia mambo mengi ya ajabu. Lakini ni mapito katika maisha. Mimi nimewasamehe na naomba tu wajifunze katika hili. Huu msamaha waliotoa sio wa kuniomba mimi, ila wao wamejifunza kitu. Wasije wakaomba msamaha leo, mimi nimewasamehe, kesho wakawatendea wengine. Haya walioyafanya sio mazuri. Hivyo sipendi waje tena wamfanyie mtu mwingine. Na kuwaaminisha kwa nimewasamehe, basi nitawasaidia waweze kupata kazi. Kwa sababu mimi na wao katika level ya maisha sasa tuko tofauti.
Ni kweli.
Kweli tuko tofauti. Mimi tayari nina uchumi wangu sasa hizi na nina mpango niondokane na haya maisha ya kupanga. Ila wao sidhani kama hata wana viwanja.
Hatua.
Hivyo kwa kuwasaidia mimi nitawatafutia kazi, kwa sababu kwa saizi hawana kazi. Kazi nitakayowatafutia kuanzia kesho watakuwa wanaenda kule nakojenga mjengo wangu. Wataenda pale wakasaidiane na mafundi ili wawe wanapata hela ya kula kipindi mimi nawatafutia kazi ya kudumu.
Hivyo mimi nimewasamehe rafiki zangu.
Nashukuru kama ametusamehe.
Ndiyo.
Binafsi nashukuru sana. Sana sana nashukuru sana. Lakini pia Chris na shemeji, kila mtu anajifunza kupitia makosa. Kama ametusamehe tunashukuru, lakini mimi binafsi siamini kama kweli ametusamehe. Kama kweli ametusamehe, mimi naomba rafiki yangu afu nitajua
Sawa, wewe na amani.
naomba tu rafiki yangu
Kweli mmenisamehe?
Wewe na amani.
Mimi nashukuruni sana.
Shehe.
Eh? Nashukuruni sana. Maisha ndo haya.
Malo mwenye nashukuru kwa kupoteza muda wako kwanza kusikiliza mama.
Maisha ndo haya. Wala shida. Haina tabu.
Hata mimi asante sana.
Haina shida, haina shida kabisa.
Asante, tutabadilika.
Sawa.
Namna hiyo. Sawa basi. Mimi naona mko sawa. Eh?
Tuko sawa.
Mkiwa hivi mnajisikiaje?
Kabisa.
Amani. Haya. Na mimi na mama yenu tuna amani sasa.
Ah, sawa.
Jamani, subiri, subiri. Unajua nini? Nikuulize kitu kimoja sawa? Kesho ni birthday yangu.
Birthday.
Sasa katika hilo hiyo birthday itafanyika jioni, kwa sababu asubuhi nataka niwapeleke kwenye kinywaji. Kwa hiyo jioni tutatangaza sherehe. Au wewe
Mimi nitawaandalia kila kitu. Kama mtaka muziki, mnataka nini?
Kweli?